Strange. Don't cast that spell. It's too dangerous. Fine. I won't.
E bwana, mwaka huu kweli Marvel ameamua, yani ni bumper to bumper, trailer juu ya trailer, na tayari wameachia trailer ya SPIDER-MAN No Way Home ambayo mpaka sasa imevunja rekodi ya trailer ya Avengers Endgame ambayo ndio ilikuwa trailer yenye viewers wengi YouTube, ikiwa na views zaidi ya milioni 289, ila ndani ya saa 24 tu No Way Home imepata zaidi ya views milioni 355. Maana yake ni kwamba hii movie inaenda kuwa movie kali sana. Trailer ambayo of course hata mimi ilinibidi niangalie zaidi ya mara 7, nisikilize neno kwa neno, niangalie shot kwa shot ili niweze kuelewa, kwa sababu concept ya hii movie ni kubwa zaidi kuliko uwezo wetu. Yani lazima utulize akili. Hata wewe inakubidi unisikilize kwa makini sana ili kuweza kunielewa. Kumbuka SPIDER-MAN toka awe chini ya MCU, hii ni movie yake ya tatu, yani akiwa chini ya Marvel Studio, ila bado najiuliza Marvel ana siri gani juu ya neno home, kwa sababu ipo SPIDER-MAN Homecoming, SPIDER-MAN Far From Home na hii ni SPIDER-MAN No Way Home, ila sio kesi. Karibu sana, mimi naitwa Snash, mtu pekee ambaye nakuambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Na karibu sana, hii ni review ya trailer ya movie ya SPIDER-MAN No Way Home. Of course, kitu ambacho nataka nikwambie leo ni upate concept ya movie, ni kitu gani ambacho unatarajia kukiona katika movie ya SPIDER-MAN No Way Home. Ukiangalia trailer ya SPIDER-MAN No Way Home ni kwamba Peter Parker anaonekana anaenda kwa Doctor Strange ili amsaidie kufanya spell ambayo itamsaidia watu wasimjue kama yeye ndo SPIDER-MAN. Ukirudi kwenye siku ya movie za SPIDER-MAN, moja kati ya siri kubwa ya Peter Parker ni kutokutaka ajulikane na watu kama yeye ndo SPIDER-MAN. Huwa ni watu wachache sana ambao wanafahamu kama yeye ndo SPIDER-MAN. Ila kama uliangalia SPIDER-MAN Far From Home, baada ya Peter Parker kupigana na Mysterio, yule Mysterio aliweza kumrekodi Peter Parker na kureveal identity yake kwa watu. Yani alionyesha kwa kushare sura ya SPIDER-MAN na kusema kwamba huyu ndo SPIDER-MAN, kwamba Peter Parker ndio SPIDER-MAN. Sasa kwenye teaser ya No Way Home ukiangalia kwa makini ni kwamba watu wameshajua nani ni SPIDER-MAN na Peter amepewa kesi ya kumuua Mysterio, jambo ambalo limekuwa gumzo sana. Ikabidi amfuate Doctor Strange ili amsaidie jinsi ya kuweza kufanya spell itakayofanya hali irudi katika hali ya kawaida, vile vile watu waendelee kuto kumfahamu kama yeye ndo SPIDER-MAN. Ila kabla ya Strange hajafanya jambo lolote lile, kuna mtu anaitwa Wong ambaye alimwambia Strange asifanye hiyo spell kwa sababu madhara yake ni makubwa sana, lakini Doctor akaamua kumsaidia Peter, ila akamwambia hiyo spell itafanya watu wote wasahau kama yeye ni Peter Parker, kitu ambacho Peter hataki. Anataka tu wale watu ambao walikuwa wanaendelea kufahamu kama vile demu wake MJ aendelee kufahamu kama yeye ni SPIDER-MAN, ila watu wengine ambao hataki ndio wasifahamu kama yeye ni SPIDER-MAN. Ila Doctor Strange akamwambia hapana, hii lazima watu wote hawatofahamu kama wewe ni SPIDER-MAN. Na baada ya kufanya hivyo inaonekana ya kwamba Doctor Strange ametempo na kitu kinaitwa space time. Ukisoma vizuri concept ya space na time ni kwamba space ni sehemu, sio, na time ni muda. Kwa hiyo muda unatakiwa uende sawa sawa na sehemu husika, ila ukikosea kidogo madhara yake ni kwamba sehemu inaweza kuwa ni sehemu husika, ila matukio yakawa ni matukio ambayo sio ya muda sahihi. Mfano inaweza kuwa ni Dar es Salaam ya mwaka 2021, ila matukio yake yakawa ni Dar es Salaam ya mwaka 2019. Ndio maana ukiangalia kwa makini kwenye movie linaonekana bomu la Green Goblin ambaye ni adui kuu kwenye SPIDER-MAN ya kwanza aliocheza Tobey Maguire, lakini pia anaonekana Dr. Otto ambaye ni adui kwenye SPIDER-MAN ya pili, na wote hawa walishakufa. Maana yake ni kwamba ni space ambayo yupo Peter Parker yule wa Far From Home, ila anakutana na watu ambao walipigana na Peter Parker wa SPIDER-MAN ya kwanza na ya pili. Sasa kuna uwezekano pia movie ya SPIDER-MAN No Way Home ikawa na SPIDER-MAN watatu, kwamba akaonekana Tobey Maguire, Andrew Garfield na Tom Holland sehemu moja, kwa sababu wametempo na space na time. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kimetokea wakati pale Doctor Strange anatengeneza ile spell. Japo inawezekana sio hivyo, kwa sababu ukiangalia katika teaser bado hajaonekana Andrew Garfield, lakini pia hajaonekana Tobey Maguire. Lakini pia ukiangalia katika cast ya list ambazo zimeorodheshwa, kwa sababu ukisearch katika movie ya SPIDER-MAN No Way Home kwenye sehemu ya cast pale kwenye Google ukiingia ukisearch wanakuletea cast ya watu wote ambao wamehusika katika hiyo movie. Kwa hiyo ukiangalia katika cast pia humuoni Tobey Maguire, lakini pia humuoni Andrew Garfield. Japo Dr. Otto unamuona, lakini pia unamuona Electro yule ambaye ni adui kuu katika Amazing SPIDER-MAN, yule ambaye amecheza Jimmy Foxx. Kwa hiyo ukiangalia katika cast unamuona pale Jimmy Foxx ambaye amecheza kama Electro. Sasa sijajua kuna kitu gani ambacho kipo, ila kitu ambacho kipo ni kwamba Doctor Strange ametempo na space time. Sasa ili kuelewa vizuri movie ya SPIDER-MAN No Way Home ni vyema kama utaangalia series ya Loki, kwa sababu hii ni movie ambayo inaenda kuleta kitu kinaitwa multiverse. Multiverse maana yake ni kwamba chukulia mfano hii planet ambayo tupo sasa hivi, hii dunia ambayo tupo sasa hivi, kuna Snash ambaye anafanya Tech in Swahili, ila tunaamini ya kwamba kuna planet nyingine ambayo yupo Snash pia ambaye huenda akawa sio Tech in Swahili, ikawa labda ni Ni mwanajeshi ama mwalimu, alafu kuna planet nyingine ambayo yupo Snash pia, labda ni fundi garage. Sasa ukisema multiverse maana yake ni kwamba wale Snash wengine wote ambao wapo katika planet zao wanakuja na wanakuja katika sehemu ambayo yupo huyu Snash ambaye anafanya Tech in Swahili. Sasa pale ambapo wanakuja na kumkuta Snash wa Tech in Swahili, huenda wale ambao ni walimu kule ama ambao wanaishi maisha ya loko wakatamani haya maisha ambayo anaishi huyu Snash wa Tech in Swahili. Kwa hiyo maana yake ni kwamba itatokea vita katika dunia ya huyu Snash wa Tech in Swahili. Hiyo ndo multiverse. Sasa kama umefuatilia series ya Loki, kuna mtu anaitwa He Who Remains ambaye yeye kazi yake ilikuwa ni moja tu, ni kuhakikisha analinda isitokee hii multiverse, yani kusitokee bridges ambazo zitasababisha multiverse. Japo katika series kuna mwanadada anaitwa Sylvie ambaye yeye alimuua huyu He Who Remains na kusababisha kufunguka kwa bridges nyingine. Kwa hiyo alisababisha kitu kinaitwa multiverse. Ndio maana katika movie ambayo inafuatia Doctor Strange inaitwa Doctor Strange Multiverse of Madness. Kwa hiyo ni vyema kama utainvest time yako ya kutosha kuangalia kwanza season ya kwanza ya series ya Loki ili kuweza kuelewa concept nzima ya multiverse ni kitu gani, ama kusubiri trailer ya pili ya SPIDER-MAN No Way Home, kwa sababu kwenye hii teaser ya kwanza sio rahisi kuangalia, kwa sababu Marvel siku zote wapo makini sana kwenye kukata trailer zao. Yani zile trailer zikupi maana halisi ya kitu gani ambacho kipo katika movie. Wanachofanya wao wanakuachia tu details, wewe mwenyewe uumize kichwa kuelewa ni kitu gani ambacho kipo. Na sometimes pia wanaweka shot ambazo huwezi kuzikuta katika movie. Yani wanajaribu kukutengenezea mazingira upate details ndio uelewe, lakini usipate ile concept ya movie itakuja kuwaje. Kwa hiyo hivi ni vitu ambavyo nakwambia huenda vikawa hivyo ama visiwe hivyo, kwa sababu Marvel wao wana tabia ya kuweka vitu vya tofauti. Vyema tukasubiri trailer ya pili ama ukasubiri kabisa movie itakapotoka. Lakini kwangu kuna kitu ambacho mimi nimekigundua. Ukiangalia zile movie za SPIDER-MAN ambazo zipo chini ya MCU, ile Homecoming imeitwa Homecoming kwa sababu SPIDER-MAN alienda katika battle ya Civil War. Kwa hiyo alipotoka kwenye battle ya Civil War akawa anarudi kwao nyumbani, ndio ikaitwa Homecoming. Baadaye ikaja Far From Home. Far From Home imeitwa hivyo kwa sababu SPIDER-MAN alikuwa vacation na wenzake, wakatoka mbali na nyumbani kwao, walikuwa wanaenda kwenye vacation huko, ndo akakutana na Mysterio wakapigana huko, ndio maana ikaitwa Far From Home. Sasa hii imeitwa No Way Home, na kitu ambacho nakiona kwa nini imeitwa No Way Home, kwa sababu SPIDER-MAN alitoka kwenda kwa Doctor Strange amsaidie kufanya spell. Kwa hiyo spell kule walichokifanya ikatokea madhara ambayo wakasababisha kutempo kwa space time, kitu ambacho kimemfanya SPIDER-MAN aende katika space nyingine kwa wakati mwingine. Kwa hiyo sio rahisi kwa SPIDER-MAN kuweza kurudi nyumbani, ndio maana imeitwa No Way Home. Kwa hiyo atakuwa katika multiverse, atakuwa katika sehemu nyingine ambayo ni mbali kabisa na nyumbani kwao, kwa sababu kitu ambacho nakiona hapa, kama alienda kwa Doctor Strange kumwomba Doctor Strange amsaidie kufanya spell ya watu wasimjue yeye ni nani, inawezekana ile spell imemsaidia ndio watu wasimjue yeye ni nani, lakini imempeleka katika space nyingine tofauti na kule ambapo alipo. Kwa hiyo amepelekwa sehemu nyingine ambayo huko watu hawamjui yeye ni nani. Haikumleta katika ile space yake ambayo watu wanamfahamu sasa hivi yeye ni nani. Kwa hiyo inawezekana hivyo, ndio maana imeitwa No Way Home. Na kama imeitwa hivyo, maana yake ni kwamba hii movie itaisha SPIDER-MAN akiwa bado yupo katika space nyingine, ameshindwa kurudi nyumbani. Kwa hiyo inawezekana SPIDER-MAN asirudi nyumbani, ila akarudi nyumbani katika movie ya pili ya Doctor Strange. Ndio maana imeitwa Doctor Strange Multiverse of Madness. Bwana, hivi ni vitu ambavyo mimi nimejaribu kuviangalia kuleta hiyo concept kwa ukaribu zaidi, lakini of course vyema ni kama umepata ile concept ya movie kwenye teaser yake inasema kitu gani, kwamba Peter Parker watu wameshamjua, anachotaka ni watu wasiendelee kumjua. Ameenda kuomba Doctor Strange amsaidie kufanya spell. Sasa inawezekana spell ambayo amefanya imemleta katika space nyingine, sio katika sehemu ambayo yeye yupo. Kwa hiyo ameenda huko, amekutana na Dr. Octo, amekutana na Green Goblin, huenda pia akakutana na Tobey Maguire ama akakutana na Andrew Garfield. Lakini kitu ambacho nakiona, mtu ambaye nina uhakika atakutana naye ni Electro, kwa sababu Electro katika cast ukiangalia pale, ukisearch pale SPIDER-MAN No Way Home, unaona katika cast pale yupo Jimmy Foxx kama Electro. Kwa hiyo Electro yupo katika SPIDER-MAN No Way Home. Vyema kama tasubiri teaser ya pili, lakini pia vyema kama tasubiri movie kabisa. Na of course mimi nitarudi hapa kwenye teaser ya pili kukuambia. Na asante sana, mimi ndio Snash, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu tunasema movies in Swahili. Hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupata update ya habari zangu. Yaani nikiweka tu review yoyote ile, kuwa wa kwanza kupokea. Ebane, asante sana.
Hello, Peter.